Habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Kama namna nilivyokuahidi hapo awali, tutakuja kuchambua na kuangalia kiundani zaidi tukio ambalo siku ya jana limekuwa ni gumzo kubwa Tanzania kufuatia video za CCTV kamera ambazo zilichapishwa mitandaoni, lakini pia wanaharakati kadhaa wakielezea nini ambacho kimetokea. Mwanaharakati Malisa GJ aliandika, lakini pia jeshi la polisi wakajibu, na baada ya jeshi la polisi kuelezea kile ambacho kimetokea, mwanaharakati huyo akaja na video ya CCTV footage ambayo inaonyesha namna askari polisi wakimkimbiza Lusako Alphonce, lakini pia ameibua maswali mengine kuhusu tukio hili. Ni tukio ambalo lilianza punde tu baada ya video kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na mkurugenzi wa taasisi ya Reach Out Tanzania Kumbusho Dawson akidai kuwa watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi wamevamia ofisi za taasisi hiyo zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo aitwaye Lusako Alphonce. Lakini Kumbusho akasema kuwa watu hao walifika wakiwa katika kundi kubwa ambapo wenye mitutu ya bunduki walibaki nje kwenye gari, hawaonekani kwenye CCTV, lakini wawili wakiwa na bastola waliingia ndani kumtafuta mwanasheria Lusako kama walivyoonekana kwenye kamera za CCTV ambazo zimechapishwa mitandaoni na taasisi hiyo, lakini pia wadau mbalimbali wa Tanzania mbalimbali wakashia video hizo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Taarifa ya Kumbusho kwenye mitandao ya kijamii imeeleza kama ifuatavyo: polisi wenye silaha wamevamia ofisi za taasisi yetu zilizopo maeneo ya Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kundi hilo la askari wenye sare na wasio na sare wanadai kumtafuta mwanasheria wetu Lusako ambaye hata hivyo hayupo ofisini. Wanatishia kuvunja milango licha ya kuambia Lusako hayupo. Bahati nzuri CCTV kamera zetu zinarekodi kila kitu. Kwenye mitandao ya kijamii imewekwa pia sauti ambayo inadaiwa ni ya Lusako ambayo amejirekodi voice note na kuituma kwenye grupu la WhatsApp akisema anatekwa, hivyo anaomba msaada. Baada ya hapo simu zake zote zikawa hazipatikani. Baada ya taarifa hiyo kuchapishwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na video hizo za CCTV kamera kuonekana zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kama nilivyokuambia, mwanaharakati Malisa GJ akashare pia taarifa hii kupitia mitandao yake ya kijamii. Katika taarifa ambayo aliandika mwanaharakati Malisa GJ, jeshi la polisi wakajibu kupitia taarifa hiyo ambayo Malisa alikuwa ameichapisha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa upande wa mwanaharakati Malisa, kitu ambacho alikuwa amekiandika kufuatia tukio hilo baada ya video hiyo kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, akiripoti hicho ambacho kimetokea. Malisa aliweza kuambatanisha na video hiyo ya CCTV kamera na kuandika yafuatayo. Lakini pia baada ya hapo jeshi la polisi wakaelezea kilichotokea, yaani tukio la wakili Lusako kunusurika kutekwa ambalo likaibua mjadala mkubwa, na jeshi la polisi wakajitokeza kufafanua ni kitu gani ambacho kimetokea. Malisa kupitia akaunti yake ya Instagram, kama namna nilivyokuambia, aliweza kuandika yafuatayo: watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi wakivamia ofisi za taasisi ya Reach Out Tanzania zilizopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam wakimtafuta mwanasheria wa taasisi hiyo ndugu Alphonce Lusako. Inaelezwa watu hao walikuja katika kundi kubwa ambapo wenye mitutu ya bunduki walibaki nje kwa gari, kwenye mabano hawaonekani kwenye CCTV, na wawili wenye bastola waliingia ndani kumsaka Lusako kama walivyonaswa kwenye kamera. Hatimaye jeshi la polisi wakajitokeza kuelezea Hiki ambacho kimetokea, na jeshi la polisi likatoa ufafanuzi kuhusu taarifa ambayo imesambaa mitandaoni kuhusu mwanasheria wa taasisi hiyo ya Reach Out Tanzania Alphonce Lusako kutaka kuchukuliwa na watu waliojitambulisha kama ni askari wa jeshi la polisi. Taarifa ambayo ilitolewa na msemaji wa jeshi la polisi DCP David Misime ilieleza kuwa ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baada ya kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Kama nilivyokuambia, jeshi la polisi limesema litaendelea kufanya uchunguzi kubaini nini kilichomfanya Alphonce Lusako kukimbia kisha kujirekodi video voice na kuirusha kwenye mitandao wakati siyo yeye aliyekuwa anatafutwa na askari waliofika pale waliojitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Taarifa ya jeshi la polisi kama namna ambavyo nitakwenda kuisoma hapa inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa iliyo upande wa kushoto inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi lingependa kuitolea ufafanuzi ili isiendelee kuleta taharuki ambayo si ya lazima. Ni kweli askari polisi walifika eneo hilo kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Emmanuel Mweta ambaye awali alikamatwa na baada ya kudhaminiwa aliruka dhamana kwa muda mrefu. Leo Disemba 5 mwaka 2024, mlalamikaji alitoa taarifa polisi kuwa amemuona mtuhumiwa huyo, ikabidi askari wawahi haraka kumkamata. Tunaendelea na uchunguzi kubaini ni nini kilichomfanya anayetajwa kwa jina la Alphonce Lusako kukimbia kisha kujirekodi video voice na kuirusha kwenye mitandao wakati siyo yeye aliyekuwa anatafutwa na askari waliofika pale waliojitambulisha kwake na kumweleza wamefika pale kwa nia ya kumtafuta Emmanuel Mweta. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Baada ya taarifa hiyo, mwanaharakati Malisa akarudi tena. Mwanaharakati Malisa akarudi tena kuelezea nini ambacho kimetokea kama namna ambavyo tukio lilivyotokea. Sasa hapa Malisa amerudi kufafanua kwamba polisi walikuwa wanamkimbiza Lusako, lakini pia wakachukua funguo za gari yake. Lakini pia licha ya hivyo ameonyesha CCTV footage ambazo zinamuonyesha Alphonce Lusako akikimbizwa. Ameposti hapa video na kuandika, huyu wa mbele anayekimbia ni wakili Alphonce Lusako na huyo wa nyuma anayemkimbiza ni askari polisi ambaye alikuwa na wenzie. Kwa taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa Reach Out Tanzania, askari hao wamemnyang'anya Lusako funguo za gari na kuondoka na gari yake. Pia wamechukua fedha na laptop yake. Lakini katika hali ya kushangaza, polisi wamedai walikuwa wanamtafuta Emmanuel Mweta na sio Lusako. Polisi wanashangaza, imekuwaje Lusako kukimbia pasipo kukimbizwa? Yaani, kwa mujibu wa polisi, huyo askari wa nyuma hamkimbizi Lusako, anamtafuta Emmanuel Mweta. Na hata walipomnyang'anya funguo za gari wakati wa purukushani, bado walikuwa hawamtafuti yeye. Hata walipochukua gari yake, laptop na fedha, bado yeye hakuwa target. Kwa hiyo polisi wanashangaa sana kwa nini Lusako amekimbia bila kukimbizwa na mtu. Aise, polisi nimewavulia kofia. Hiki ndicho alichokiandika mwanaharakati Malisa GJ. Watanzania mbalimbali wamekuja na komenti zao nyingi sana. Nilikwambia kwamba tutaliangalia tukio hili mwanzo, namna ambavyo lilianza kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, namna ambavyo mkurugenzi wa Reach Out Tanzania Kumbusho Dawson alivyotoa taarifa hiyo, lakini pia namna ambavyo voice note ya Alphonce Lusako ambayo ilikuwa ikidaiwa ya kwamba anadai anataka kutekwa ilivyosambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Huyu wa kwanza anasema basi itakuwa wote Lusako na polisi walikuwa wanakimbizwa. Lakini pia mwingine anasema kwamba walisahau kwamba Alphonce Lusako Kulia kwenye milima ya Busokelo. Huyu ni Bobu Wangwe. Lakini pia Kumbusho Dawson, mkurugenzi wa Reach Out Tanzania, amekomenti hapa pia kwamba hii ni maajabu. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba hii picha ni sawa na kitabu cha Joka la Mdimu, ni huzuni. Lakini pia mwingine anasema kwamba tuwe na subra tu, kila mtu atatekwa, kitakachokuokoa ni mwili au bunduki. Wakifanya shwa na wewe unafanya shwe, mwisho inakuwa shu. Lakini pia mwingine anasema kwamba hii picha nimekumbuka kitabu cha Kibanga ampiga mkoloni. Lakini pia mwingine anasema ya kwamba walikuwa wanamkimbiza Lusako, wamuulize Emmanuel Mweta yuko wapi. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu Emmanuel Mweta hakuna jina la tatu, kwa nini? Na tumeambiwa alikiuka kanuni ya dhamana. Tunaamini wana taarifa zake kamili, watupe tusaidie kumtafuta. Kuficha jina la tatu na kuficha ukweli wa mambo. Lakini mwingine anasema kwamba tusomeshe watoto wasije wakajiunga. Tusome comment nyingine, anasema kwamba labda walikuwa hawamjui huyo Lusako kwa sura, hapo wamenikumbusha somo la critical argumentation. Lakini mwingine anasema kwamba aise, pale kuwa recruited polisi mpaka connection ya ruling class, wengi wao wameenda kwa connection, wana vinasaba vya UVCCM na Green Guard. Lakini pia mwingine anasema kwamba tupo kwenye kinyang'anyiro cha kushangaa. Nini maoni yako kama Mtanzania kwa hiki ambacho amekiibua Malisa GJ, mwanaharakati huyu ambaye taarifa yake imetumiwa na jeshi la polisi kumrazi kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba taarifa hiyo haipo sahihi, lakini pia jeshi la polisi wakatoa ufafanuzi. Lakini licha ya jeshi la polisi Tanzania kutoa ufafanuzi, amekuja tena na kutoa maelekezo yake kama hayo uliyoyasikia, lakini mwisho wa siku amesalenda na kusema kwamba amewavulia kofia polisi. Nini maoni yako kama Mtanzania? Lakini mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, na endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu mbalimbali. Kubwa zaidi, maoni yako ni muhimu sana na yote tunayapitia. Kwa hiyo.